A new wave of crime involving vandalism of Kenya Power transformers has hit Mombasa, with those involved tapping a special powder which they sell to drug users. Now, the substance is used for sniffing or for mixing with other hard drugs for desired results. The vandals are also targeting ordinary Kenya Power meter boxes installed in homes as well as offices. And as KTN's Coast reporter Francis Ontomwa now tells us, the powder is fast becoming the new gel among the drug abusers, with the Kenya Power now counting their losses.
Youth unemployment has for ages stuck out as a crisis yet to find real remedy in Kenya. A headache that has goaded many to be snared by the problem of drug and substance abuse, especially here in Mombasa. And for a long time, cocaine, heroin and marijuana have been the most abused drugs that have left many youths waste away in reckless abandon. But now the pressure for real gratification is opening new grounds not witnessed before. The drug users are now targeting transformers. They empty a chemical powder found in the fuse, which they sniff to get high.
Imeshuhudiwa, watu wameona kwamba ni kweli wanatumia hiyo kitu, hiyo poda wanatumia na wanavuta na wanakuwa sasa wako sawa kivyao.
And this is the yellowish grey powder, which experts say contains magnesium oxide or aluminium oxide compounds, which when mixed with other narcotics causes hallucinations, and the powder is life-threatening in the human body. Necessity, they say, is the mother of invention. And on each passing day, the drug users keep updating their art, even as the state tightens the nuts. And this time around, they are on the transformers.
Kuna watu wakitumia sasa hivi vijana wanachukua na kula, ndio hiyo inawatuma vibaya sana. Wanaweza kukata kata mapanga yani bila hata akili yao na roho. Hata vijana mnasukua wanasumbua sana, wali unga ni zile kitu pia wanakula.
Abdallah Abdurrahman is a community policing chair for Bombolulu Kisimani area. He says time and again, his residents have complained on frequent power outages and losses of fuses in the meter boxes, something that has run for some time until this discovery.
Baada ya watu wengi kulalamika kuwa wako ndani ya giza, cartridge fuses zao za stima zimeng'olewa. So tuliweza anza kuweka mitego tukishirikiana na maofisa wa polisi, na tulishika baadhi ya vijana na walikiri wanazitumia kama dawa za kulevya hizo cartridge fuses, manake ndani kuna poda. So wengine wanasema wakichanganya na zile dawa za kulevya ndo steam inapanda zaidi, wengine wanasema wakikosa dawa za kulevya wakichanganya hiyo na rosta wanajisikia tu wako aire, ile lugha yao ya mtaani. So hii ya kuanza kuvamia fuse za transformer mimi sioni kama jambo geni, manake tayari walikuwa wamevamia hizi fuse ndogo. Sasa maybe wameona hizi fuse kubwa ndo zina steam zaidi ama zinaunga zaidi.
The Kenya Power is now projecting losses amounting to millions of shillings following this latest racket said to be rampant in Kisauni, Majengo, Nyali, Mshomoroni and Changamwe. So far, over 20 transformers have been incapacitated across Mombasa.
Na unajua transformer inasambaza moto kwa watu wengi. Kwa hiyo mtu wa Kenya Power akiwa anafanya kazi ya halali atajitambulisha na ataweza kuwaeleza kwamba ni kazi gani anayofanya. Lakini hawa vijana wakati wanakuwa challenge wanatoroka. Kwa hiyo hao ni majambazi ambao tungependa tushirikiane ili tuweze kuimarisha usambazaji wa umeme.
These are some of the pictures captured during a police raid in Old Town Mombasa last week. Tens and tens of fuses allegedly stolen from transformers publicly displayed. Some youths have since confessed being under the payroll of rogue heroin dealers who use the deadly powder to boost the quality of their stocks in market, said to be facing stiff underworld competition.
Naamini ya kuwa kila jamii, kila mtaa ikiamua hapa kwetu ni drug free zone, hatutaki, hakuna mtu ataileta. Lakini kutoshirikiana, kutokuwa na umoja ndio inafanya ile tatizo linazidi.
And for how long this will continue to waste the lives of youths in the county is something to be worried about. A coordinated police response has been launched to put a stop to the menacing trend. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.